Nini mama anatumia nguvu kubwa kwa wapinzani wadogo? Kwa nini mama anatumia nguvu kubwa kwa wapinzani wadogo? Haya majibu atakuja kutujibu hapa, lakini hilo ndio swali naomba uliweke hapo na mama atatujibu hapo. Kwa nini anatumia nguvu kubwa kwa wapinzani wadogo? Sasa tutazame magazeti ya Tanzania na tutazame habari za kampeni. Kwa kwanza, gazeti la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele hapa wameweka habari. Kurasa wa mbele gazeti la Raia Mzalendo wanauliza, Wasira anasema Rais Samia anastahili kusifiwa, amefanya kazi kubwa, Watanzania tumogele mama kabisa. Sasa kwenye habari picha hapa inaonekana hapa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi ilani ya uchaguzi mgombea ubunge wa jimbo la Isimani William Vangimembe Lukuvi jana baada ya kuhitimisha ziara ya kampeni mkoa wa Iringa. Mama alikuwa Iringa jana. Gazeti la Mtazamo Mpya linasema Mtazamo Mpya unajaweka mambo ya urais. Mapokezi ya Dr. Samia Iringa ya tia fora, hilo ni Mtanzania Leo wakiwa wameweka habari hiyo, mapokezi ya Rais Samia Iringa ya tia fora. Dr. Nchimbi asaka kura za Rais Samia ardhini na angani, atua Kagera kwa kishindo, maelfu ya wananchi wampokea, wana Kagera wamhakikishia ushindi wa CCM majimbo yote. Habari kwa ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii nasema CCM yashtuka, yabaini visasi makundi ya chuki ni kwa walioshindwa kura za maoni, vikao vya uteuzi, baadhi wasusia kampeni, Samia, Wasira, vigogo UWT watia neno. Gazeti naloliona hapa la Nipashe ukurasa wa mbele wameweka picha ambayo inaonekana Dr. Samia Suluhu Hassan, Stephen Wasira, Adam Kimbisa na Dr. Scholastica Kevela. Hao wanaonekana kwenye gazeti hilo la Nipashe. Gazeti jingine tunamalizana nalo hapa Kitonga Bypass Road Light Up by Samia Lari. Samia amesema Kitonga ile bypass itashughulikiwa na mambo kama hivyo. Serikali kutenga Dr. Samia iteka Iringa, hilo ni Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wazi Majira tunamalizana nalo hapa. Dr. Samia awapaisha wakulima nchi ya ng'ara, yawa ya pili uzalishaji wa mahindi Afrika ni kutokana na ongezeko la ruzuku ya mbolea, ahidi kuongeza ruzuku zaidi. Mheshimiwa Rais amezungumza mengi, lakini vile vile Uncle BK, Mheshimiwa Rais amezungumza. Kwanza amezungumza kwa nini watu wanauliza kwamba kwa nini mama anatumia nguvu nyingi kwa viupinzani vidogo vidogo na mengine ambayo yamejiri. Nianze na Ndaki William, tafadhali tupate mawazo yako na wewe. Uchukue maelezo.
Swali la msingi limekuwa hilo, ni kama unang'oa mpapai kwa kutumia gobole. Hilo ndio swali la msingi. Naam, yani wanatumia kung'olea.
Yaani gobole afu na mpapai
Unauaje sisimizi kwa nyundo?
Hao ni watu wanasema
ambao huu mpapai huwezi kutengenezea mbao wala kuni.
watu ndio wanasema hivyo kwamba sasa inakuwaje unaung'oa mpapai kwa gobole. Sasa jibu la mama ni limekuwa jepesi na zuri. Mimi nafikiri unajua kwenye race mashindano ni mashindano tu. Huwezi ukasema fulani tatumia nguvu kiasi hiki kwa sababu tu hana nguvu sana. Kwa minajili ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye anasema kwamba kuwa na upinzani mdogo haimaanishi CCM inatakiwa kutumia nguvu ndogo. Akaweka na msamiati kabisa, akasema kwamba mzalau mwiba mguu ota tende.
Tende wadogo mnaona vijuka
Hao ambao sisi tunasema au wadogo, yeye anaona ni wakubwa mno kwenye upinzani.
kabisa.
Ukichukulia mfano hata kama ni mashindano ya mpira, tumeona mara kadha wa kadha timu kubwa inakuja inapigwa na katimu kadogo. Kwa hiyo nafikiri mgombea urais wa CCM anatazamia kwamba isije katokea yale ya mkubwa akapigwa na mdogo. Kwa hiyo hana haja.
Mizi akaamua tembo.
Hana haja ya kumdharau yoyote. Kwa hiyo panapobidi, haijalishi ni mpapai ni mwininga, wewe piga gobole, mambo yanaenda namna hiyo.
Ako BK, weka maneno uliyosikia kwenye kampeni za Mheshimiwa Rais.
Siku zote bwana, siku zote hakuna mtihani mwepesi. Mtihani ni mtihani, hata huo unaujua, yani jana umeupitia, lakini ukiingia kwenye chumba cha mtihani wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo Rais na Chama cha Mapinduzi CCM imeliona hilo kwamba hakuna cha kudharau, kwa sababu uchaguzi utakubaki kuwa uchaguzi na wananchi mwisho wa siku wana maamuzi yao, na tumekubaliana kwamba hii ni tume huru ya taifa ya uchaguzi. Kwa hiyo moja ya kitu cha kuheshimu ni maamuzi ya wananchi. Kwa wananchi wanaweza kaamua kwamba safari hii hebu tufanye hivi, tukipe chama kidogo tuone kitatuletea nini. Kwa hiyo siku zote tahadhari ni muhimu. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo CCM, Chama cha Mapinduzi CCM wamejipanga kwa hilo kwamba kuhakikisha hatudharau mtu yoyote.
Sijui unanielewa, lakini mimi ni baki hapa kwenye swala la makundi na kususia uchaguzi wale. Ushanielewa? Ali Mohamed, siku zote hivi vyama vya siasa na katika umoja wote vinauliwa na makundi, na uchaguzi wa ndani ya chama ndio ni fitna. Sasa hivi mimi nikwambie, adui wa CCM ni CCM wenyewe. Kwa sababu wale ambao walishindwa kwenye kura za maoni wameshinda alafu wakashindwa, sio unanielewa? Wameshinda alafu wakashindwa kwa sababu wajumbe wamepiga kura tunamtaka Ali Mohamed. Lakini kuna tofauti ya mambo yalivyo na yalivyo mambo. Huku akaletwa bwana Ndaki. Wale kwa sababu walikuwa na wafuasi wao, bado wana madukuduku, huwezi kujua huyu mtu alikuwa na nguvu gani nje huku. Kwa hiyo bado sakata la makundi litachukua muda mrefu sana, pengine mpaka uchaguzi utakwisha.
Sasa Mheshimiwa Rais Samia hapa tunaye.
Ndio.
Watu wanasema inakuwaje yani Mheshimiwa Rais, watu wanasema hapa mwenyekiti, wewe ni mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini vivyo ndio rais wetu. Watu wanasema unatumia nguvu kubwa kwenye kampeni wakati upinzani haupo. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais hapa unatuambiaje kwenye hichi kinachoendelea? Unatumia nguvu nyingi wakati upinzani unaonekana haupo. We, unasemaje?
Mbunge wenu amesema hapa wanajadili huko kwa nini CCM mama anatumia nguvu sana wakati upinzani haupo. Waswahili wanasema anayedharau mwiba ukimchoma mguu unaota tende. Sasa usisubiri mpaka uchomwe na msumari, hapana. Hata mwiba lazima ushughulikie. Kwa hiyo kama misumari imelala, hii miba iliyochomoza iliyosimama lazima tuishughulikie ipasavyo. Ndio maana. Lakini la pili, wana CCM wameridhishwa na kazi nzuri iliyofanyika, na ndio maana kila tunapokanyaga hakuna umma, kuna utitiri. Watu ni wengi, ni wengi kwa sababu wameridhishwa na kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo jawabu kubwa zaidi kuliko mengine yote.
Nadhani.